Mjumbe apewa kichapo na mkewe. Wakati wenzake wakidaiwa kuonesha roho mbaya kwa watiania wa nafasi za ubunge kwa kuwanyima kura za maoni, mjumbe wa nyumba kumi Vumilia Mwakaponda mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa kijiji cha Ikumbilo kata ya Ipinda Kyela jijini Mbeya, amekiona cha mtema kuni. Mwakaponda amekiri kupewa kichapo kizito na kuchomwa na maji ya moto kisha kunyongwa shingoni kwa kitambaa na mkewe Emma Mponda mwenye umri wa miaka 39. Lakini shuhuda wa tukio hilo kutoka kijijini humo, Mariamu Kiokola, amesema kuwa tukio hilo limejiri mwishoni mwa wiki iliyopita ambapo Emma alimfanyia vitendo vya ukatili Mwakaponda. Wawili hao wamekuwa wakigombana kila mara na kupelekana kwenye ofisi ya mtendaji ambapo huwa wanasuluhishwa na kuendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini ishu ya Mwakaponda na Emma kupigana inatokana na wote kutumbukia kwenye ulevi wa kupindukia. Shuhuda huyo ameendelea kwa kusema Emma amekuwa akitaka kumtawala mumewe ambaye anapouza mazao huchukua pesa zote na kwenda kunywea pombe vilabuni na wanaume wengine, huku Mwakaponda akiambulia kichapo. Evans Mwamulanga ni rafiki wa karibu sana wa mjumbe huyo, ambapo yeye alipigiwa simu wakati ugomvi ukiendelea, na alipofika eneo la tukio akakuta Mwakaponda amepelekwa hospitalini akiwa na majeraha makubwa shingoni. Mwamlanga baada ya kumuona mjumbe huyo akiwa na majeraha alikwenda kutoa taarifa katika kituo kimojawapo cha polisi kilichopo katika eneo la Ipinda. Na alipotaka kufahamu nini chanzo cha rafiki yake ambaye ni mjumbe wa kijiji hicho Mwakaponda kupewa kichapo hicho, rafiki yake alimwambia kuwa siku za hivi karibuni mkewe huyo alikopa pesa kiasi cha shilingi 200,000 kwa mchuuzi kwa ajili ya kukatia mbegu za mawese juu ya mti. Lakini baada ya siku 7 aliengua mawese na kuyauza kwa mtu mwingine bila kumlipa mchuuzi wa kwanza aliyemkopesha pesa. Lakini baada ya hapo wanandoa hao walikuwa wakinywa pombe za kienyeji, ambapo baadaye walianza kunywa bia huku mwanamke akitangulia kurudi nyumbani kisha kuchemsha maji kama vile anataka kunyonyolea kuku. Baada ya muda mume naye alirejea nyumbani, na alipouliza juu ya lile deni la watu ambalo lilichukua kwa mchuuzi juu ya kubangulia korosho, ndipo hapo ugomvi ulipoanzia. Lakini kwa upande wake Mwakaponda ambaye amefanyiwa ukatili huo na mkewe, yeye amesema kuwa mkewe huyo alikuwa ana nia ya kumuua ili arithi mali nawe huru kuziharibu, kwani alipotenda tukio hilo amekimbilia kwa dada yake aitwaye Neema kwenye kijiji cha Kambasegela kilichopo wilayani Rungwe ambapo ameenda kujificha. Mjumbe huyo Mwakaponda ambaye ndiye mhanga wa tukio hilo ameendelea kwa kusema kuwa siku ya tukio alikuwa anakwenda kuangalia mpira, ambapo Emma alikwenda nyumbani na kubeba kuku watatu kisha kuondoka nao, kitendo ambacho kilimsononesha na kutohitaji kuishi naye tena licha ya kuwa wamezaa watoto. Naye mtendaji wa kijiji cha Ikumbilo Jackson Mwakaleja, mbali na kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo, amesema baada ya kupata taarifa hizo alizifikisha polisi ambao nao walitoa kibali cha kukamatwa kwa mwanamke huyo. Wawili hao ni wanywaji wa pombe kupindukia na amekuwa akiwasuluhisha mara kwa mara, lakini suala la mwanamke kutaka kumuua mumewe kwa kumchoma na maji ya moto lilikuwa ni tukio la pili baada ya tukio lingine kutaka kumkata na kisu kushindikana. Hivyo atakapofika kijijini hapo atatiwa mbaroni na mkono wa sheria. Na hayo ndiyo ambayo yamejiri huko mkoani Mbeya. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi.
Jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.